Ninaombwa sasa ndugu Ngusa Samike uje utoe neno la shukrani kutoka kwa familia ya marehemu.
Ndugu zangu, kwa niaba ya familia naomba tu niseme itifaki imezingatiwa kwa sababu viongozi wengi ambao tulikuwa tumewatambua wameondoka. Kwanza tunapenda kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo hii kuhudhuria misa takatifu ya mazishi ya mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapenda pia kuwashukuru mababa Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu Nkwande, Askofu Severin Niwemugizi wa jimbo la Rulenge, ambao kwa pamoja wakiwa pamoja na mapadri na watawa kwa kutuongozea misa takatifu ya kumwombea mpendwa wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kama mnavyofahamu, enzi za uhai wake Dr. Magufuli aliishi maisha ya Kikristo katika imani ya Kikatoliki. Hivyo kilichofanyika leo ni staili yake inayotokana na maisha yake ya Kikristo. Sisi wanafamilia tunafahamu mpendwa wetu alipenda sana kusali na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Alikuwa hawezi kufanya jambo lolote bila kusali. Hata alipokuwa akitaka kusafiri, ilikuwa lazima kwanza afanye sala au maombi. Na hata alipofika mwisho wa safari alifanya hivyo hivyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakumbuka mara ya mwisho alipoondoka hapa nyumbani Chato mwezi Januari, tendo lake la mwisho alikwenda kumuaga mama yake na kisha alisali na kuomba. Hii ilikuwa ni kawaida yake, lakini pia ndo namna alivyoagana na mama yake kwa mara ya mwisho.